Yes, ebana, kocha wa Simba Didi Gomes da Rosa amewaambia viongozi kwamba iwe iwavyo anamtaka yule striker Rasta wa Mbeya City. Hapa kocha huyo anamaanisha wanase saini ya striker Kibu Denis ambaye watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans pia wamekuwa wakihusishwa. Habari za uhakika ambazo tumezipata ndani ya Simba ni kwamba Gomes ameonyesha mapenzi ya wazi na mchezaji huyo na akawasisitiza viongozi wafanye juu chini ili aweze kusaini Simba. Amewaambia kwamba katika wachezaji wote wazawa aliowaona kwenye ligi kuu msimu huu, Kibu ndiye striker pekee ambaye anaweza kuwa mbadala wa Medie Kagere kwenye kikosi chake cha kwanza pale ambapo atakapoamua kuanzisha striker mmoja, wawili au watatu. Simba kusikia hivyo fasta wakamvutia waya mchezaji huyo, na siku ya Jumatatu wiki hii akatua Dar es Salaam na wakamficha kwenye sehemu ambayo Yanga hawawezi kumuona ili waweze kumshawishi. Simba muda wowote kuanzia leo siku ya Ijumaa, matajiri wa Msimbazi wakiongozwa na Mohamed Dewji wanaweza kumsainisha Kibu ambaye amekuwa ni machachari pia katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Tunafahamu kwamba Yanga pia wanamfikiria Kibu, lakini huenda ikawachukua muda kumsainisha kwa vile kocha Nasreddine Nabi amesisitiza kabla ya mchezaji yoyote hajapewa mkataba lazima wamjadili kwa kina. Baada ya kufika tu Dar, Kibu amefichwa katika moja ya hoteli ambayo Simba wamekula kiapo mpaka mchezaji kwamba asiseme. Mabingwa hao watetezi wa ligi watakubaliana kumsainisha Kibu, maana yake atakuwa mchezaji wa pili mzawa mara baada ya awali kuanza na kipa wa Tanzania Prisons Jeremia Kisubi. Habari zinasema Gomes tayari amewaambia kwamba amevutiwa kwa kiasi kikubwa na Kibu, kwani amekuwa akieleza sifa nyingi ambayo mchezaji huyo anazo na zile atakazokuja kumuongezea ili aweze kuwa mchezaji bora zaidi. Amesema Kibu anaweza kufanya kazi zile ambazo MK14 Medie Kagere amekuwa akizifanya katika kila mechi ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Alisema alituambia Kibu anaweza kusaka mipira eneo lote la mbele na akatengeneza nafasi kwa mchezaji mwingine kufunga, jambo ambalo litawafanya kina Clatous Chama, Luis Miquissone, Chris Mugalu, John Bocco na wengine kucheza kwa uhuru. Pia anaweza kufunga, alieleza kigogo mmoja ndani ya Simba. Alipoulizwa Gomes mwenyewe kuhusiana na usajili, licha ya kukiri kuvutiwa baadhi ya wachezaji kwenye timu zingine za ligi, lakini akasema kwa sasa anachokiangalia zaidi ni kumaliza vizuri mechi zilizobaki za ligi, lakini pia kikombe cha shirikisho cha Azam Sports Federation Cup ambapo anakutana na Dar es Salaam Young Africans Julai 25 mkoani Kigoma. Tutafanya usajili wa wachezaji bora kulingana na mahitaji na mapungufu ya timu ambayo tumewaonyesha msimu huu katika mashindano yote. Tusubiri kwanza muda ufike ndiyo tutaeleza kila kitu, alisema Gomes. Kwa upande wa Kibu alikiri kuwa amefanya mazungumzo na uongozi wa Simba ila hawezi kuweka wazi kwamba amemalizana nao au bado. Katibu mkuu wa Mbeya City Emmanuel Kimbe alisema akili yetu haipo kwa Kibu, kwani nguvu tumewekeza katika mechi zetu mbili ngumu ambazo tumebaki nazo, kwani tumepanga kushinda na kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sakata hili la Kibu Denis wakati linaelekea pengine kukamilika na kusajiliwa ndani ya Simba linanikumbusha msimu uliopita aliyekuwa kocha wa Simba Sven van der Broek alitoa oda kwa viongozi wa Simba kumsajili Charles Ilanfya kutokea KMC akiamini kwamba ana uwezo mkubwa sana miguuni mwake, na Charles akaweza kusainiwa katika klabu ya soka ya Simba. Je, unahisi scenario ya Kibu Denis na Charles Ilanfya inaweza kufanana katika kikosi cha Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.